Dodoma Halisi tunauza maziwa yenye ladha tofauti tofauti: mtindi, fresh, yogurt, vanilla, strawberry na sugar, ice cream aina zote, bila kusahau mafuta ya samli yanapatikana pia. Kumbuka, tunapatikana mtaa wa Chako ni Chako, tunatizamana na Destination Garden Hotel. Tafadhali, kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0783722784. Dodoma Halisi, tunakupenda, tunakujali, nyote mnakaribishwa.
Watu wawili wamefariki dunia na wengine 32 kujeruhiwa katika ajali ya basi la kampuni ya FIKOSHI iliyotokea eneo la Msisi wilaya ya Singida. Kwa upande wake, ndugu Hamisi Muliro, msemaji wa hospitali ya rufaa mkoa wa Singida, amesema majeruhi wa ajali hiyo wameendelea vizuri na baada ya kupatiwa matibabu, ambapo kati ya majeruhi 32 majeruhi watano hali zao bado sio nzuri.
Kwa majina naitwa Hashim Jumanne Muliro, ni msemaji wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2021, mnamo saa 5 asubuhi, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida imepokea majeruhi wa ajali ya basi la FIKOSHI iliyotokea eneo la Msisi mkoani Singida. Jumla ya majeruhi tuliyopokea ni majeruhi 32, majeruhi wa kike ni 14 na majeruhi wa kiume ni 18. Kuna vifo viwili ambavyo vimetokea. Vifo hivi ni vya watoto wawili. Watoto hawa tumewapokea wakiwa wamekwisha fariki. Majeruhi wanaendelea vizuri na huduma zinaendelea kutolewa vizuri. Timu yetu ya dharura ama emergency inaendelea kutoa huduma na tunatarajia baadhi ya majeruhi wanaweza kuruhusiwa leo hii hii. Kwa kifupi, majeruhi wote wanaendelea vizuri.
Labda afisa tuambie hao majeruhi wangapi wako katika hali mbaya au wote wako katika hali nzuri, na watoto hao waliofariki ni wana umri wa miaka mingapi kati mingapi?
Majeruhi ambao wanaonekana kuwa wapo katika hali mbaya ni majeruhi watano, na watoto hawa waliofariki, mtoto mmoja wa kiume ana umri wa miaka 5 na mwingine wa kike umri wake ni miaka 2.5.
Naye mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewashukuru madaktari wa hospitali ya mkoa wa Singida kwa huduma walizozitoa kwa majeruhi hao na kulitaka jeshi la polisi kuendelea kuhimiza kufuatwa kwa sheria za usalama barabarani.
Nimeangalia na nimejiridhisha kwamba kwa kweli wanapewa huduma kubwa na wanaendelea vizuri. Kwa jambo langu la kwanza nataka nikupongeze sana wewe mganga wetu mfawidhi wa hospitali hii. Niwapongeze sana sana madaktari wote, manesi wote, na kwa kweli mmekuwa mkifanya kazi vizuri. Utakumbuka wakati ule tulikuwa na watu zaidi ya 40 na ngapi waliokuwa wamekula chakula ikawaletea matatizo. Mlihendo vizuri likakamilika vizuri. Na leo mmeletewa watu 32 ambao hadi sasa wote wana vitanda na wote wamepewa huduma. Tumeona kwenye drip na wengine bandage, kila kitu. Kwa napongeza sana kazi ya madaktari, manesi na wahudumu wetu wote. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba serikali inaendelea kuboresha, na katika maboresho makubwa yanayokuja ndio haya sasa hivi kupitia zile fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezipata za 1.3 trillion. Tumepewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, ununuzi wa madawati. Kwa mkoa wa Singida tuna fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 13.4 ni kwenye elimu, lakini kuna zaidi ya bilioni nadhani zaidi ya 6 ziko kwenye afya, na moja ya eneo ambalo linaboreshwa ni hospitali yetu ya mkoa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na x-rays nne zitaongezeka, tunategemea kuwa na ICU, kujenga ICU mpya, CT scan, mashine ambazo zilikuwa zinapatikana unafuata Dodoma au St. Gaspar. Kwa maboresho makubwa yanakuja, niwahakikishie madaktari kwamba mtafanya kazi katika mazingira mazuri, ikiwemo na kuangalia huduma zenu na za kiutumishi ambazo mnatakiwa mzipate. Lakini Tumekuwa na bahati mbaya, kulikuwa na ajali jana ambayo aligongwa mtoto wa miaka 7, mwanafunzi shule ya msingi darasa la kwanza, na ilileta tafrani kubwa sana pale barabarani. Lakini nashukuru sana jeshi la polisi waliweza kuhandle vizuri, kwa sababu kama jeshi la polisi wasingeingilia na kuweka hali vizuri pale, tungepata majeruhi wengi zaidi na pengine tatizo lingekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nataka nimpongeze RPC na watu wake kusimamia vizuri, lakini waandishi wa habari walifanya kazi kubwa sana, kwamba mimi sikuwa na taarifa, nilikuja kupata taarifa na yule bwana Mkumbo ndo ananipigia simu kwamba kuna tukio kama hili wako barabarani na wenzake wote. Na wapongezeni, mmefanya kazi kubwa, kwamba mlipata fursa haraka ya kwenda kwenye tukio. Lakini mkuu wetu wa wilaya alikwenda pale, mnakumbuka, hakupewa nafasi, alitaka awaeleze wananchi tunachukua hatua gani. Nimekuona mheshimiwa ukikimbia pale, lakini Mungu yu mwema.
Dodoma Halisi tunauza maziwa yenye ladha tofauti tofauti, mtindi, fresh, yogurt, vanilla, strawberry na sugar, ice cream aina zote, bila kusahau mafuta ya samli yanapatikana pia. Kumbuka, tunapatikana mtaa wa Chako ni Chako, tunatizamana na Destination Garden Hotel. Tafadhali, kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0783722784. Dodoma Halisi, tunakupenda, tunakujali, nyote mnakaribishwa.
G Sounds Recording Studio ni wataalamu wa kurekodi sauti za aina zote, nyimbo za Injili, nyimbo za kaswida, mtu mmoja mmoja na kwaya aina zote. G Sounds Recording Studio ni wataalamu wa kutengeneza muziki kwa kiwango cha juu, yani beats aina zote, matangazo ya sauti na video. G Sounds Recording Studio inatoa huduma ya video shooting na editing. G Sounds Recording Studio inatoa huduma za mobile studio, yani popote ulipo studio inakufuata. Tupo Ikungi, stendi mpya, jengo la BM Photo Studio na Bazo TV Online. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766430685 au 0625901445. Unaweza kutembelea YouTube channel ya GS Record TV. Fika uhudumiwe.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.